Mwambia kabisa mama yako mdogo, bibi yako, sijui nani yako, umeenda kutembelea kule. Niliwahi kusema siku moja, watu wa Dar es Salaam na mikwara yenu, mnakuja kijijini na mikwara yenu, unafika pale unashangaa nyumba kana kwamba hujakulia mle. Kumbe hii ndio nyumba. Hey. Hii nyumba naishi mtu. Wakati umelelewa umo umo kwenye nyumba ya nyasi, umelelewa umo umo kwenye nyumba ya vumbi, umekulia umo. Kukaa tu Dar es Salaam miezi 5, mwaka mmoja, miaka 2, unajiona kama vile umetoka Ulaya. Alafu unaanza na mikwara. Hii nyumba naezeka hii, hii nyumba naezeka hii, naezeka, nikifika tu naezeka. Usijue wakati unatamka yale maneno Mungu yupo. Wakati unatamka yale maneno kuna connection kati yako na Mungu, na Mungu anasikia, na unashangaa unapofika tu Dar es Salaam pesa zinamiminika. Usijue zinamiminika kwa sababu ulishamwahidi Mungu kuwezeka nyumba ya mtu kijijini. Mungu anazileta pesa, zinaingia milioni 3, milioni 4, ghafla unaanza kuzidivert. Unasema hii, nilikuwa natafuta gari, Mungu amejibu maombi yangu. Kumbe pesa sio za kwako. Unaenda unanunua kigari, mara kimegongwa, mara kimepigwa mikono, trafiki wanakiandikia kila siku, mara kimeharibika. Mambo mwisho nasema sijui nikanunue maji ya upako nikipulizie pulizia yote, ikiwezekana kakizamishe mto Yordani. Lakini nataka nikwambie, laana yako ulichota kule kijijini, ulipoahidi kumjengea yule mama nyumba, Mungu alisikia akapitisha pesa kwako. Wewe umezidivert, umezipitisha sehemu nyingine, umefanyia mambo mengine. Kijijini wanasubiria, wanajaribu hata kupiga simu, hawawezi kusema nyumba yetu, wanakuwa kama wanakusalimia, unaendeleaje? Tulikuwa tunakusalimia. Moyoni wanasema tunakumbushia mabati. Moyoni wanakuambia tunakumbushia majengo. Uliahidi mwenyewe. Na wengine mmechukua, nilisema jana, umechukua vibinti vitoto vidogo ukawaambia njooni da, nitakusomesha, nitakufundisha. Hujui kwamba hiyo ilikuwa nadhiri mbele za Bwana, kwamba Bwana ukinibariki namsomesha mtoto huyu, Bwana ukinibariki nafanya 1 2 3. Mungu kweli akapitisha pesa juu yako, unaanza kununua viwanja, umesahau kumsomesha yule, unaanza kununua hiki, unanunua kile, unashangaa kiwanja chenyewe ulichonunua tayari kina migogoro. Unajiuliza, shetani ananitafuta. Hakutafuti, ulimfuata, ulimkatia na tiketi. Kwa hiyo pambana naye unapokuja mbele za Bwana. Watu wa Mungu mniombe, naona mambo hayaendi sawa. Tutaweka mikono kwenye kichwa chako mpaka nywele zinyonyoke, uwe na kipara. Lakini kama hutaiondoa ile nadhiri, unawasumbua mno wahubiri na wachungaji, kwa sababu mwenye tatizo ni wewe. Na mambo mengine huwa hamwambiwi. Wakati mwingine wachungaji wanapenda kutunza mahusiano na nyie, hawawapi life, wanawapa kwa kuzunguka kwamba mtakimbia makanisa. Sasa bahati nzuri tumekuja ambao tuko free, ambao tukikwambia hatuna wasiwasi, kwa sababu sitegemei mshahara kwako, sitegemei chochote kwako. Mimi nikiachia nondo na panda gari naondoka, lakini nondo zitakaa na wewe kwamba unachokifanya sio. Amen. Wewe angalia, ndio maana tumesema leo tunaingia kwenye maombi. Hebu fika mahali, kumbuka liko. Alafu Mungu alivyo mwaminifu, mahali popote ulipoweka nadhiri ambayo ilikuwa na connection kati yako na Mungu, mpaka leo inasumbua kichwa chako. Mpaka leo ukimuona huyo mtu nakosa amani. Ukikaona katoto nisema nitakasomesha. Hey. Ukimuona huyo mama nisema nitampigia nyumba bati, nitamjengea nyumba, nitamfanyia hiki. Na wengine kwa sasa uone watu walivyo majasiri, wanafika mahali wanafika mahali wanamchezea hata Mungu. Angalia jirani yako, mwambie Mungu sio mtani wako. Ndio, Mungu sio mpare kwamba Wachaga tunataniana. Mungu sio Muhehe kwamba Wanyakyusa huyu mtani wetu. Mungu sio Mnyamwezi kwamba Wasukuma mtani wao. Mungu ni Mungu asiyetaniwa. Niliwaambia jana hapa, Biblia inasema Mungu hadhihakiwi.
Lakini watu wamemdhihaki Mungu. Mtu anafika kanisani anasema ili kanisa nitachangia hiki, ili kanisa nitafanya hivi, hapa nitafanya 1 2 3. Watu wanampigia makofi. Anafikiri yale makofi ni kitu kidogo. Makofi yakitoka madhabahuni yamebeba vitu viwili. Usipotimiza yamebeba laana. Ukitimiza yana baraka juu yako. Usicheze na mambo. Kuna watu walikuwa matajiri sana, walikuwa wanatisha, wana fedha mpaka anaumwa jinsi ya kutumia hela. Wakati wewe unaumwa kutafuta hela, wenzako wanaumwa jinsi ya kutafuta hela, wanaumiza kichwa, atumieje hela, ni nyingi. Lakini walipocheza na madhabahu leo wamefilisika, hata baisikeli hawana. Kwa nini? Aliahidi kanisani hajafanya. Alifikiri Mungu hasikii. Mungu wetu anasikia. Unachokisema ukiwa kanisani kina connection na mbingu. Mbingu zinafuatilia. Alafu hujafanya, alafu leo unatafuta mchawi. Alafu leo unasema duka langu sijui limefanyaje, sijui wateja wamenikimbia, nadhani kuna nguvu za giza, nadhani kuna mizimu. Wewe acha babu zako walale makaburini, wewe ndio mzimu. Mzimu ni wewe mwenyewe. Kama unataka kuvunja nguvu za giza, jivunje wewe. Kwa sababu tumemtania Mungu kwa muda mrefu. Alafu mahubiri kama haya watu wengi hawayasemi direct. Unajua kwa nini? Kwa sababu yawezekana hata sisi wahubiri tuna nadhiri nyingi hatujatimiza. Sasa unasemaje? Kwa mwisho tunabaki tuwe waaminifu. Uaminifu wa aina gani? Fafanua. Uaminifu wa aina ipi? Lazima ujue. Mwangalie jirani yako, unaionaje sura? Haina nadhiri hiyo. Haina nadhiri kijijini hiyo unavyoiona. Haijaahidi wajomba kusomesha, haijaahidi kina shangazi kusomesha, haijaahidi watoto wadogo zake, haijaahidi si wazazi wake, haijaahidi. Uliahidi vitu vingi, alafu usijitetee kwamba unajua mchungaji, sio kwamba sikutimiza kwa sababu una hela. Mwongo. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ukiahidi kutoka moyoni anateremsha. Na adui anafuatilia sana. Ukishasema nita, na shetani anajua utakapofanya baraka zinamiminika. Anachofanya anakuja kuzuia. Unasema nitafanya hiki, hela zikiingia tu, shetani ndio mshauri wa kwanza. Ulikuwa unachezewa, sasa ulikuwa huna gari, nunua, ndio hela hizi, nunua. Roho wa Mungu anasema kumbuka kuna saa utafanya wakati mwingine, nunua. Alafu anajua akisha kutoa kwenye direction umepotea. Ndio unashangaa hata hela ambazo uliahidiwa zimepotea. Unashangaa ahadi nyingi ambazo watu nani wamekata. Unashangaa vitu vingi ambavyo unaanza kusema shetani anapinga mambo yangu. Mengine yalikaribia ibaki kidogo kidogo. Na wewe ulipo divert kidogo na yenyewe yakakatika kidogo. Kujihurumia ndiko kunako kumaliza. Kujihofia kwamba sasa hii niki, sasa nitapata tena niki. Hujui shetani yuko pale anataka ukosee, utoke kwenye direction. Kwa hiyo tunaposema Mungu amepanga kutubariki mwaka huu, lakini iangalie miko hii. Uliahidi wangapi hujafanya? Kwanza umetapeli akili za watu. Unajua kumwahidi mtu alafu usifanye ni utapeli wa kifikra. Maana unamfanya mtu akutegemee, unamfanya mtu akutazamie, unamfanya mtu akili yake ilale, hata kutafuta asitafute, anajua vimeshapatikana tayari. Alafu ghafla unaingia mitini, umemharibia. Angalia, kuna mtu alikuwa anataka afanye jambo fulani, umemwambia uje da na kutafutia kazi, uje da na kusomesha, uje da nitafanya. Kweli anaacha mambo mengine kule, alishika mashamba, alishika vitu mbalimbali, miradi mbalimbali, wewe ukamleta hapa da, kumbe ulikuwa unatafuta mfanyakazi wa ndani asiyelipwa. Sasa unafikiri kwa mwendo huo Mungu atakuacha namna gani? Kwa mwendo huo Mungu atakuachaje? Wewe mwenyewe umefanya mambo ya ajabu.
Najua nikisema hivi nakuumiza sana, ila sina namna, sina namna. Lazima nikwambie uchawi wako ulipokaa. Kama utaenda kuuchoma na kuuteketeza, kauteketeze. Huo ndio uchawi wako. Uchawi uko kwenye mdomo wako. Unaropoka vitu, watu wakushangilie, watu wakusifu. Una kwenye kikao cha ukoo, hilo mniachie, mniachie. Hey, asante mjomba, asante shangazi, asante nani. Msijali. Hilo jambo dogo. Unafika da, unaingia mitini. Wanapiga simu sema msinisumbue. Wasikusumbue. Wao ndio walifungua kinywa chako kusema. Sasa unajua hii imekuwa kero sasa. Hii imekuwa kero sasa. Kwani nilikosea kwa ahadi? Sio tu ulikosea, ulitenda dhambi. Kwa nini uliahidi? Alafu ndio maana kwenye mhubiri anasema bora usiweke kuliko kusema Bwana ukinibariki hili friji nachukua milioni 1. Bwana ukinibariki hiki kitenge nachukua 200,000. Bwana ukinibariki hii suruali nachukua kiasi hiki. Kweli Mungu anakubariki. Hizo hela uleti kanisani, una divert, unaenda. Hivi unajua baba mchungaji, kuna wengine mpaka leo hivi ninavyoongea mavuno ya 2016 wanayo mifukoni. Alichukua mavuno 2016 hajalipa mpaka leo. 2017 akachukua mengine hajalipa mpaka leo. 2018 akachukua mengine hajalipa. Yaani ni tapeli mstaarabu. Analibia kanisa huku tunacheka naye. Analibia kanisa huku tunampa Bwana asifiwe. Analibia kanisa huku tunasifu wote. Tukishirikisha meza ya Bwana naye anakinga mdomo, hana hata aibu. Na yeye akisikia vibaka barabarani, kama tao choma, piga, hey, hawafai. Anafukuza kabisa vibaka. Mbinguni wanasema ye. Kibaka anafukuza vibaka wenzake. Yeye mwenyewe ni kibaka kaniibia kanisani, na yeye anakimbiza vibaka huko barabarani. Siku hizi wako vibaka wa ajabu kanisani. Mtu anakuja yuko smart, unasema kwa kweli nimekutana na bonge la mtu wa Mungu, kumbe kibaka mstaarabu. Akiimba nalembwa macho kana kufa kesho. Kumbe vitenge vikipita hapo paa kaondoka nacho, si hiki paa kaenda nacho, hiki paa. Alafu bado unasema mimi Bwana mbona hanibariki? Mbona Bwana hanibariki? Mungu anabarikije matapeli? Nadhiri ya maneno ya kinywa chako. Lakini iko nadhiri ambayo watu walishaiweka. Walisema Bwana ukinipa kazi nitakumbuka zaka, nitakumbuka malimbuko, nitakumbuka hiki, nitakumbuka hiki. Lakini Bwana alipowapa kama walionekana. Akipata mshahara anaanza kumhubiria Mungu. Anasema Mungu, ni kweli nitakiwa nitoe zaka, lakini we mwenyewe unaona ndio unaanza kazi. Vitanda vinatakiwa, magodoro, chumba. Sasa Mungu, ungekuwa wewe wamekupa mshahara huo, ungetoa zaka kweli hapo? Anamhubiria Mungu, Mungu anakata shauri. Anasema tuangalie mbele ya safari. Mbele ya safari tena hivyo hivyo. Mungu, kweli nitakiwa nitoe zaka. Nimeanza ujenzi site, kwa hiyo tusameheane. Anamhubiria Mungu yani amesahau. Alafu baadaye anafukuzwa kazi, anarudi tena madhabahuni. Baba, ulikuwa wapi? Wakati alikuwa wapi? Wakati unaanza kazi ulisemaje? Umetimiza yale uliyofanya? Kuna vitu vingi ulimwambia Mungu, Mungu ukifanya nitafanya hiki. Mwisho, jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana. Watu wengi niliwahi kusema wakishabarikiwa wanaacha ibada. Ukitaka mambo yako yaende sawa sawa, usiache ibada, hata baraka zije kiasi gani. Najua wengine mwaka huu mtabarikiwa mpaka ushangae, mtabarikiwa mpaka mseme yalikuwa wapi haya. Mtaona mambo yenu yakifunguka. Hofu yangu ni moja tu, mambo yatakapokunyokea kwenye ibada tutakuona. Mambo yatakapokunyokea utaendelea kuimba praise, au ndo itakuja ile tuko wote kiroho, tuko pamoja, Utaendelea kuwahi morning glory? Utaendelea kuhudhuria ibada na mafundisho? Miko hii ni muhimu sana kuitunza. Mwiko huu wa mwisho, ili ukitaka mambo yaendelee kunyoka, usiache ibada. Unaamuka asubuhi, Mungu ameiona juhudi yako. Ndio maana unaona kamtaji kanaanza kukua ghafla, kamtaji kanaendelea, watu wanaenda kukukumbuka, wengine wanakuazima. Unasema siku hizi kuna kitu gani? Unapokuja hapa kuna upako wake, kuna ule upako wa jumla. Unajua kuna upako wa jumla na upako wa mmoja mmoja. Ndio maana kuna baraka za watu wengi. Kwa mfano, mvua ni ya wote, uende kanisani usiende itakunyeshea. Jua ni la wote, usali usisali itakuwakia. Joto ni la wote, utake usitake utapata joto. Baridi ni ya wote, utake usitake utapata kabaridi. Kuna zile baraka za watu wote ambazo hata wahubiri wakiomba zinamjia anayetaka na asiyetaka. Lakini ziko baraka za mmoja mmoja. Lakini mimi nasema baraka za kwanza kuhudhuria morning glory, lazima baraka ziandamane na wewe, maana ziko baraka za jumla. Tunamwambiaga Mungu siku zote, Baba, naomba watakaowahi asubuhi uwakumbuke, watakaowahi asubuhi uwe pamoja nao. Na inawezekana ndio kanema unakosafiria sasa, ndio kanema unakosafiria ka jumla, maana ya kwako binafsi ulishakata network kwa kutokuondoa nadhiri, kwa kutokutoa dhaka, kwa kutokuwa mwaminifu, ulishakata network. Sasa hivi unasafiria ka network ka wengi. Uliwahi kusikia mtu anasikia taarifa ya habari kupitia redio ya jirani? Na yeye anasema nimesikia Magufuli akisema. Unasema ha, kumbe na radio. Sasa hapana, jirani alifungua dirisha. Kwa hiyo na yeye amesikia taarifa ya habari. Na yeye taarifa ya habari aliyoipata ni ya kweli, lakini sio redio yake. Muulize jirani yako, utoto baraka ulito nato kidogo ni twa kwako au jirani kafungua dirisha? Maana inawezekana Kariakoo imefungua dirisha, unatupata tu baraka tu kutoka Kariakoo. Hebu simama twende mbele za Bwana. Haleluya. Simama twende mbele za Bwana. Sala ya kwanza hii tunaenda kwa sala ya toba. Maana wako watu tunahukumiwa moyoni. Hivi nilivyokuwa nasema, unakumbuka uliahidi mabati, uliahidi nondo mahali, uliahidi ujenzi wa kanisa kijijini, ulimwahidi mdogo wako, ulimwahidi nani kumsomesha, uliahidi nani kumchangia jambo fulani, uliahidi kuchangia ujenzi wa fulani, uliahidi mambo fulani. Moyoni mwako hivi ninavyosema yameanza kujipanga foleni, yale uliyokuwa umeahidi yameanza kupiga kelele kwamba ni kweli niliahidi mambo haya, ni kweli niliahidi Bwana, naomba unisamehe kama ya ndio yaliyozuia baraka zangu. Nataka Yesu nisamehe, nifungulie, nipe chance ya pili, nipe second chance. Nataka nitumie hii Bwana. Baba, utakaponibariki ninaenda kutimiza nadhiri. Utakaponibariki nitaenda kuziondoa. Mwambie baba yako, baba yako ni mwenye huruma, amekupa second chance. Ukiona injili inahubiriwa namna hii, maana yake Mungu amekusamehe, maana yake Mungu amesema na wewe, maana yake Mungu ameona maumivu yaliyo ndani yako, ndio maana ametutuma tuseme haya. Hebu nenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tunakuja kwenye madhabahu yako. Yako mambo mengi tuliahidi, yako mambo mengi tuliyosema, yako mambo mengi tuliahidi kanisani, tuliahidi kwenye vikundi vyetu, tuliahidi kwenye familia zetu, tuliahidi kwa watu mbalimbali, hatujawatimizia Bwana. Sio kwa sababu hukutupa, ulitupa vingi mno, ulitupa mambo mengi, lakini tumeyadivert, tumeyapeleka sehemu nyingine. Baba, tumekosesha network yako. Baba, umeondoa network yako ya baraka. Tusamehe watoto wako, tupo kwenye madhabahu yako, tunalia kwako Jehova. Tuhurumie mwana wa Mungu aliye hai, tuhurumie watoto wako, tuhurumie Bwana, Sawa, tumekosea sana. Yesu usituadhibu, Yesu usitufilisi, Yesu usiondoe baraka kwenye maduka yetu, usikimbize wateja kwenye kazi zetu, usikimbize waumini, usikimbize watu mbalimbali kwa sababu ya kuahidi kwetu, lakini hatukufanya. E Bwana, tusamee, samee familia zetu, samee Bwana, usituadhibu, usituadhibu watoto wako. Tuko kwenye madhabahu yako, tunalia kwako Mungu wetu. Baba tuhurumie, Yesu tuhurumie, tutende muujiza huu, muujiza wa msamaha, muujiza wa msamaha. Tunahitaji utusamee, tuhurumie Bwana. Hatujafanya sawa, na sisi tunajua mahali mbalimbali hatujatenda haki. Yesu usituadhibu, Yesu usituadhibu, usituache watoto wako. Ndio maana tuko kwenye madhabahu, tunalia mbele zako, tunaomba utusamee, hatujatimiza. Tupe nafasi ya pili, tupe nafasi ya pili, tupe nafasi ya pili. Zifungulie hizo baraka, zifungulie baraka. Tunaenda kutimiza Bwana, tunaenda kutimiza. Asante kwamba unaenda kutusamehe. Tunaamini Mungu wetu unaenda kutusamehe, Mungu wetu unaenda kutusamehe. Tunapokwenda kuomba maombi ya pili, shika na sadaka yako, alafu mwambie Mungu, nifungulie baraka kuanzia sasa. Fungua baraka kwa ajili yangu, fungua baraka kwa ajili yangu, maana Mungu amekusamehe. Shetani asikukatishe tamaa. Nasema Mungu amekusamehe, niko kwenye madhabahu yake. Mungu amekusamehe, Mungu amekutakasa, Mungu amekuhurumia. Mwambie Bwana aziachilie baraka zake sasa. Achilie kustawi kwako, achilie kubarikiwa kwako kwa sadaka uliyoishika. Mungu akatende muujiza huu, Mungu akafanye kitu. Tamka kitu kupitia sadaka hiyo, tamka kitu kwa Bwana ili Mungu alete mambo mapya. Baba, katika jina lako Yesu, watoto wako tuko kwenye madhabahu tena, tumezibeba sadaka zetu. E Yesu, fungulia, fungulia baraka, fungulia baraka, fungulia kustawi kwetu. E Yesu, tunakusihi, watoto wako tumeleta sadaka hii, iko madhabahuni kwako, tunaileta madhabahuni kwako Yesu. Tumetambua ya kwamba mengi tumekosea, hatujatenda sawa. Tuhurumie watoto wako, zipokee sadaka hizi, zikawe ufunguo, zikawe ufunguo wa milango iliyokuwa imefungwa, milango iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe sasa, ikafunguliwe sasa, ikafunguliwe sasa. Asante Yesu kwamba umesikia maombi yetu, watoto wako. Tunaamini umeenda kutusamehe, tunapokea msamaha. Hebu sema maneno haya: Bwana Yesu, niko kwenye madhabahu yako, ninaamini umenisamehe. Kuanzia leo baraka zako zitakuwa juu yangu, zitaandamana pamoja nami. Kazi za mikono yangu hazitaharibiwa tena, maana umeenda kunisamehe. Achilia baraka zako. E Yesu, niko tayari kuziondoa nadhiri zote nilizoziweka. Yesu, nifungulie baraka zako ili nikaziondoe nadhiri zote nilizoziweka. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Wote tuseme amen. Makofi mengi na vigelegele, haleluya. Amini, Mungu amekusamehe, Mungu amekusamehe, Mungu amekutakasa, na usisikie hatia tena. Wewe nenda katimize yale ambayo Mungu alitaka uyafanye. Tupokee baraka.
Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya msamaha unaoachilia kila itwapo leo katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo limepenya katika.